Na mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi cha Reli na Matukio, nikiwa hapa umbali wa kilomita 532 na mita 820 kutokea Dar es Salaam. Hapa ni Makutupora mkoani Singida, na nyuma yangu ni stesheni ya SGR hapa Makutupora. Baadaye tutazungumza kuhusiana na hiki ambacho nakiona hapa mtazamaji, na kazi ambayo imekuwa ikiendelea kufanyika hapa. Hatuanzii hapa mtazamaji, tutakwenda mpaka Ihumwa mkoani Dodoma na tutatazama yale ambayo yanapatikana hapo, na baadaye mwishoni kabisa utafahamu kile ambacho kimetuleta hapa Makutupora mkoani Singida. Lakini pia vile vile tutaangazia kipande cha tatu cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, nikizungumzia kampeni ya uelewa kwa jamii ambayo inaendelea hivi sasa. Hatua chache tu kutoka hapa mtazamaji, ndiko ambapo kinaishia kipande hiki cha pili na kipande cha tatu cha Makutupora mpaka Tabora, jumla ya kilomita 368 kinaanzia. Karibu sana mtazamaji, hii ni Reli na Matukio. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji, karibu tena, na kama ambavyo tumekuahidi, leo hii tuko katika kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha kutokea Morogoro mpaka Makutupora chenye jumla ya kilomita 422. Na mwenyeji wetu hapa leo hii tukiwa eneo la Ihumwa mkoani Dodoma ni Engineer Oliver Richard Kilienyi. Huyu ni meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora. Karibu sana mtazamaji. Engineer, tunafahamu ya kwamba sasa hivi Tanzania wimbo ni mmoja tu, ya kwamba kazi inaendelea, na kote huko imekuwa hivyo. Katika kipande cha pili kazi inaendelea namna gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kipande cha pili kazi inaendelea vizuri kabisa. Kwanza kabisa kipande chetu cha pili kinaanzia kilomita 201 kutoka Dar es Salaam mpaka eneo la Makutupora mkoani Singida. Na kwa sasa mradi umefikia asilimia 85.02 kwa utekelezaji wake wote kwa ujumla. Na katika hizo kilomita 422 za njia ya reli tumekwisha kutandika kilomita 247.49. Kwa hiyo tumebakiwa, hii ni takriban asilimia 74.75 kwa utandikaji wa reli. Lakini pia kuna kazi mbalimbali ambazo zinaendelea, mfano tuna station 8 ambazo zinaendelea na ujenzi wake huko kwa hatua nzuri tu. Tutakwenda kutembelea baadhi ambazo utataka kuziona utaona. Lakini pia tuna jengo la TRC makao makuu nalo linaendelea kwa ujenzi wake, nalo liko kwa hatua nzuri. Na pia tunaendelea na mifumo ya miundombinu ya umeme kwa sababu treni yetu hii ni treni ya umeme. Kwa hiyo kazi zinaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo wananchi wao wana matarajio makubwa sana kwa mradi wetu huu. Na tunategemea mwishoni mwa mwezi wa 9 tutaunganisha kutoka Morogoro mpaka Makutupora, tutaunganisha kwa kutandika reli. Kote kutakuwa kumeshakwisha tandikwa reli.
Sawa sawa, asante sana engineer. Mtazamaji, umesikia hapo ya kwamba mpaka tunapofikia mwezi wa 9 mwaka huu itakuwa tayari reli imekwisha tandikwa kutokea Morogoro mpaka Makutupora mkoani Singida, na kama ambavyo unafahamu tayari kazi imekwisha anza katika kipande cha tatu. Tutapata nafasi ya kuzungumza wakati mwingine kuhusiana na kipande hicho cha kuanzia Makutupora mpaka Tabora. Engineer, hapa tulipo sasa eneo la Ihumwa Marshalling Yard. Tunapoizungumzia Marshalling Yard, tunajua kipande cha kwanza tunayo Marshalling Yard. Hapa kuna tofauti gani na ile ambayo tunayo Kwala?
Okay. Kwanza tunajua kabisa marshalling yard ni moyo wa njia nzima ya reli. Maanake kama hauna marshalling yard, kwa hiyo huwezi kufanya kazi zako vizuri kama kupanga, kuunganisha mabehewa, kukarakana, utengenezaji wa mabehewa, utengenezaji wa vichwa vya treni vitakapoharibika na nini. Kwa hiyo sasa hapa tulipo ni marshalling yard ya Ihumwa ambayo ni kilomita 424 kutokea Dar es Salaam. Na marshalling yard yetu hii ina urefu wa kilomita 1.8 kwa hizi njia za reli zilizoko hapa, na ina main line 5 na ina ukubwa wa eneo la square mita 508,000, ambao hizi square mita za mraba zinajumuisha upande wa workshop na upande wa yadi. Na kazi kubwa ambazo zitakuwa zikifanyika hapa ni uundaji wa treni mpya. Tunaposema uundaji wa treni mpya, Tunamaanisha kwamba yani zinaweza zikaja treni mbalimbali kutokea Dar es Salaam, kutokea popote pale, ambazo ziko na mizigo na ambazo haziko na mizigo. Kwa hiyo sasa zitakapofika hapa tunaanza kusoti mizigo kwamba mizigo hii inaenda Mwanza, mizigo hii inaenda Tabora, mizigo hii inaenda nje ya nchi. Kwa hiyo mizigo hiyo ikifika hapa tunaunda treni moja ambayo inakuwa inajumuisha mizigo inayoenda katika eneo moja. Lakini pia unajua kutoka Dar es Salaam ni umbali mrefu sana, inaweza ikatokea shida yoyote njiani. Lakini sasa hapa marshalling yard kutakuwa kuna karakana kwa ajili ya utengenezaji wa mabehewa, utengenezaji wa vichwa vya treni, kutakuwa kuna sehemu ya kuoshea treni, kutakuwa pia kuna control unit ambayo itakuwa ina oversee kazi zote ambazo zinaendelea hapa ndani ya marshalling yard, kwa sababu unajua siku ya mita 500,000, ndugu mtangazaji, sio ndogo, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima kuwe kuna control unit. Vile vile kutakuwa kuna security unit ambao tunawahakikishia Watanzania kwamba mizigo yao itakuwa salama kabisa.
Sasa engineer, naona hapa kazi zinaendelea kama ambavyo umezungumza kwa kipande chote. Labda kwa faida tu ya mtazamaji, mpaka sasa hivi eneo la Marshalling Yard tumefika wapi na kazi gani zinaendelea sasa hivi?
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
Sasa kwa eneo letu hili la marshalling yard ujenzi umefikia 92%.
I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse.
Zimebaki kazi chache chache tu kama unavyoona.
You never did shit, I know it hurts.
Kama hapa unaweza ukaona catenary poles zishawekwa, kwa hiyo bado kuunganisha nyaya kwa upande huku wa main line. Pia unaweza ukaona kuna karakana mbalimbali ambazo ujenzi wake unaendelea. Structural work zote zimeshaisha kwenye hizi karakana. Kwa hiyo sasa hizi tunaendelea na architectural work na finishing kama vile kupaka rangi, tunaendelea kupaka rangi na pia tunaendelea na kuimarisha mifumo. Kama unaweza ukaona kule kuna watu wanafanya kazi, tunaimarisha mifumo ya maji taka. Unajua karakana na karakana kubwa kama hii maana yake inazalisha uchafu mwingi. Kwa hiyo tunatengeneza mifumo mbalimbali kwa ajili ya kufanya treatment za maji taka yanayotoka kwenye karakana ili kusudi tuweze kuhifadhi vizuri mazingira, tusiharibu mazingira. Kwa hiyo tunaenda sawa sawa, yani upande tunafanya kazi inaendelea, lakini pia tunahakikisha utunzaji wa mazingira pia.
Sawa sawa. Nakumbuka Kwala pale niliambiwa kuna kilomita kama mtandao wa reli tu ndani ya eneo la karakana ni kama kilomita 35.4 hivi. Panalingana lingana au hapa ni kubwa kidogo kuliko pale ama vipi?
Hapa ni ndogo kidogo ndugu mtangazaji. Hii hapa ina kilomita za reli kilomita 23 ambao main line ina kilomita 16, lakini pia tunazo siding ambazo zinaingia kwenye hizo karakana, kwa hiyo zinamalizia kilomita zinazobakia.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.